Muuzaji wa magari Joseph Kairo almaarufu Khalif Kairo atajua hatma yake leo atakapofikishwa mahakamani ili kusikilizwa kwa kesi yake aliyotaka aachiliwe kwa dhamana kufuatia mashtaka yanayohusiana na ulaghai. Upande wa mashtaka ulipinga dhamana yake ukitaja kuwa yeye huenda akasafiri na kutoroka Kenya. Hata hivyo, Kairo alikanusha madai hayo huku timu yake ya wanasheria ikiongozwa na Danstan Omari na Cliff Ombeta wakisema kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kuhalalisha kuzuiliwa kwake. Kairo alishtakiwa kwa kuwalaghai watu wawili, Jeff Munane na Donna Okoth, jumla ya shilingi milioni 5.8 kupitia mpango wa wanaosema ni ulaghai wa kuagiza magari kutoka nje ya nchi. Kairo anadaiwa kumhadaa Munane kulipa shilingi milioni 2.1 kati ya Julai tarehe 10 na 25 mwaka jana kwa ajili ya kuagiza gari aina ya Honda Vezel kutoka Japan. Aidha, katika kesi tofauti, Kairo pia anashtakiwa kwa kumlaghai Okoth shilingi milioni 2.9 ambazo zilidaiwa kulipwa kwa kuagiza gari aina ya Subaru Outback.